Hallelujah. Praise the name of the Lord. I'm here to welcome you in the name of Jesus Christ. Majina yangu naitwa Pastor Chris na nimeokoka. Kristo ni Bwana, na ningependa kuwaongelesha kidogo tu, niwaambia kwamba I welcome you. Today is Thursday and we have praise in deliverance service. Just come, we can praise God and receive our deliverance and receive our blessing in the name of Jesus Christ. So nimechukua nafasi hii niwakaribishe na niwaambia kwamba Mungu anawapenda na Mungu analeta rehema katika anga yako. So nawakaribisha, najua kwamba yote Mungu anaweza. So nawakaribisha ili tupate kuwa pamoja na tuweze kushirikiana pamoja katika neno la Mungu. Nina furaha masaa kama haya nikisema ya kwamba kwa kweli Mungu anawapenda, kwa kweli Mungu anawapenda. Psalms 103 verse 21 inasema kwamba muhimidini Bwana enyi majeshi yake yote, nanyi watumishi wake mfanyao mapenzi yake. Karibuni tufanye mapenzi ya Mungu. Kwenda kwa ibada ni kufanya mapenzi ya Mungu. Kushirikiana kwa ushirika ni kufanya mapenzi ya Mungu. Huenda hata umeshinda mahali pabaya, lakini Daudi anasema kwamba njooni pamoja tumuhimidi Bwana. Maandiko yanasema kwamba tumuhimidi Bwana, maana sisi tunasikia neno lake, tunaweza tukasikia neno la Bwana. Just come, kuja tumuhimidi Bwana, na kutoka hapo katika sifa, katika maabudu, katika kila ibada tutakuwa nayo. Only God can save you. Imesema kwamba Psalms 103 verse 20 inasema kwamba muhimidini Bwana enyi malaika zake, nanyi mlio hodari mtendao neno lake. Kujeni tumuhimidi Bwana enyi malaika. Unaona hata tunaitwa malaika. Just come and worship and praise God together. Namba B yake inasema mkisikiliza sauti na neno lake. Just come tumwabudu Bwana, tumuinue Bwana, na Bwana wa mbinguni ataitwa Mungu wetu. Wakati mwingine tunaweza tukatafuta Mungu, na wakati tunamtafuta Mungu tunamtafuta wrong side. That is why nasema tumuhimidi Bwana na mambo yatakuwa mazuri. Inasema tumsikilize. Bless the Lord ye his angels that excel the strength, that do his commitment, hearkening unto the voice of the Lord. Tusikilize hiyo sauti ya Bwana. Kujeni tu tumsikilize Bwana na yote atakuwa ameimaliza. Na 21 inasema muhimidini Bwana enyi majeshi yake yote. Nilikuwa nimewasomea hiyo, lakini hapo mbele inasema kwamba nyinyi mfanyao mapenzi ya Bwana. Sikae kwa nyumba yako, just come and sing God. 22 inasema Bwana muhimidini Bwana enyi matendo yake yote, mahali pote pamiliki yake. Nafsi yangu umuhimidi Bwana. Sa kujeni tu tupeane nafsi zetu kwa Bwana, and God will bless you in the name of Jesus. Nimesema majina yangu, naitwa Pastor Chris, tuko pale Mlolongo na tunazidi kumtumaini Bwana. Tuko pale Mlolongo na tunataka kumuinua Bwana sana. Tukutane pale, mambo yatakuwa mazuri. Now I'm in his way, niko kwa njia sasa kuelekea madhabahuni. Tukutane pale na Bwana ataenda kutukuka na ataenda kutenda makuu. So nanena baraka kwa kila mmoja. Share linki hii, share kwa FB yako, share kwa WhatsApp yako, Then you see blessing even through kushare. Utaona Mungu tu, utaona vile Mungu atafanya kwa maisha yako, utaona vile Mungu atafungua milango kwa anga yako. So just come, tushirikiane na tuone Mungu na tuimbe, tusifu, na Bwana ataenda kutukuka. Just welcome everybody. Uwe uko Mlolongo, uwe Kitengela, uwe uko Pipeline, uwe uko wapi, I welcome you in the name of Jesus. Baba, ninakushukuru kwa sababu ya kila moja amesikia habari hii na atakaye share ujumbe huu. Bwana, ninanena baraka, mahitaji yake uipokee, na wabarikisha wote watakaotazama hii na watakaokuwa kwa live streaming ya ibada ya jioni. Mungu wetu, naomba wanapokuja tukuhimidi, wapone, wabarikiwe, wafunguliwe milango. Natabiri baraka na miujiza. Bwana, wale ambao huwa wanasimama na huduma huu, natabiri baraka na miujiza. Bless them, O Lord. Open the doors, open the windows. Then God bless everybody in the mighty name of Jesus. Yeyote tutakayekutana kwa madhabahu, Bwana akakuone na akapone. In Jesus' mighty name, na waombea wale tunakutana, tia bidii tukutane na utabarikiwa na Bwana. In Jesus' mighty name. Pokea muujiza wako kulingana na hitaji lako. Pokea muujiza wako na ukamwone Mungu wa mbinguni. In Jesus' mighty name nimeomba na hata kuamini. Amen. Shalom, tukutane kwa madhabahu na Bwana atakuwa pamoja na wewe na atakusaidia na atakubariki. Shalom. May God bless you. Amen.
Nchi takatifu, wafalme, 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 wafalme wa Yuda, wafalme wa Yuda, wafalme
God bless you. God bless you. Tuonane kwa ibada na kwa madhabahu.
Wafalme wa Yuda.
Oh, wendai Kiambu.